Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba kwa ajili yenu partners wa huduma hii ambayo Mungu amenipa. Nataka nisome katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 4. Biblia inasema, siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminilo ndiyo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimalizia hata siku ya Kristo Yesu. Tunaona Paulo akiwa gerezani anaandika waraka huu kwa Wafilipi akitambua ya kwamba walikuwa pamoja naye katika huduma aliyokuwa akiifanya. Ijapokuwa aliyefungwa na kuteswa katika mateso mengi ya huduma alikuwa ni Paulo, lakini anatambulisha ushirika wa huduma hiyo kwa Wafilipi waliokuwa pamoja naye, walioweza kumtegemeza alipokuwa katika maeneo mbalimbali, na alikuwa anaweza kuyafanya mambo mengi kupitia partnership ya Wafilipi, kanisa lile la Wafilipi, ambapo mahali pengi walimpelekea msaada, mahali pengi walizitoa sadaka zao zikawa manukato mbele ya kiti cha enzi, lakini kwa ajili ya kuifanya kazi na huduma ambayo Paulo alikuwa akiifanya. Paulo mambo mengi alikuwa akiyafanya, lakini nyuma yake alikuwa akihitaji fedha, nyuma yake alikuwa akihitaji msaada. Lakini ni ngumu sana kuanza kuyaeleza yote kabla ya kufanya kazi ya Mungu, kwamba nataka nikafanye kitu fulani Makedonia ama nikafanye kitu fulani Tesalonike, lakini huku nyuma wapo waliosimama, Mungu aliwainua katika huduma ya Paulo, ambapo moja ya watu hao ambao walisimama kama partners wa huduma ya Paulo lilikuwa ni kanisa lile la Filipi, wale watu waliokuwa katika lile kanisa la Filipi. Na Paulo anaeleza na kuzitangaza baraka juu yao kwamba ile kazi njema ambayo Mungu alianzisha ndani yao, Mungu akaikamilisha hata siku ya mwisho. Na hawa kanisa la Filipi wao walipata neema aliyokuwa nayo Paulo, na wao walitembelea hiyo neema aliyokuwa nayo Paulo. Kama vile ambavyo mimi nina neema Mungu amenipa katika huduma, na watu wote wanaosimama kama partners wangu na wao wanatembelea hiyo neema. Ijapo mie nitajifungia kuomba, wao wako kazini wakitafuta fedha, vile tu kwamba wanatafuta fedha kwa ajili ya kusupport huduma, ile neema inakuwa pamoja nao. Na ikumbukwe ya kwamba Mungu anayo sababu ya kumbariki mtu, na moja ya baraka ambazo Mungu huwa anaziachilia kwa mtu ni vile uhusika wake katika kuifanya kazi ya Mungu. Sio kwamba kwenda kufanya kazi ama kufanya biashara basi wewe hufanye kazi ya Mungu. Yategemea matunda yako ya ile biashara ama kazi yako yana mahusiano gani na kazi ya ufalme. Na ndiyo maana watu wanaweza wakafanya biashara moja, wengine wakabarikiwa, wengine hawasibarikiwe, kwa sababu ya dhumuni ya ile biashara na ushirika wa ile kazi unayoifanya kwa kazi ya Mungu. Ninyi ni partners ambao mnafanya kazi na kujishughulisha kwa mambo mbalimbali, lakini kuna neema ambayo mnatembea nayo kwa ajili ya nyinyi kuwa sehemu ya kazi ya Mungu aliyoiweka ndani yangu. Na ndio maana usidhani ya kwamba shetani ataruhusu tu watu wawe partners mpaka pale ambapo umepata neema kwa Bwana. Sio kwamba Mungu hataki watu watumike, lakini ipo vita kwenye kutumika kama partner kwa sababu ya ushirika wa ile neema. Unapokuwa partner unashiriki ile neema. Unapojicommit, unapoweka malengo kwamba mimi nitakuwa katika kazi ya mikono yangu kiasi fulani, ninaisapoti huduma ya Pastor Myamba, utatembea kwenye ile neema ambayo Mungu ameiweka kwa Pastor Myamba kwa ajili ya ile huduma. Kwa hiyo adui hawezi akaruhusu tu moja kwa moja ukatoa partner yako kirahisi. Lazima ulielewe hili, kwa sababu ya ile neema anashindwa kuyasogelea mambo yako na kuleta uharibifu kwa ajili ya ile neema na kusudio la kazi yako kwenye kazi ya ufalme. Unapoanza kufuga kuku wako, Mungu anaangalia kusudio la mafanikio yako katika hiyo biashara. Anajua ndani yake ipo kwa ajili ya kusapoti huduma. Ile neema inaanza kutembea kwenye ule ufugaji wako.
Unapoenda kufanya kazi, kuna namna Mungu anaangalia kusudio la kazi yako, anaiona ile neema ambayo unatakiwa kutembea nayo kwa sababu ya kusimama kwa ajili ya kazi ya ufalme. Kwa hiyo wewe ambaye ni partner umepata neema machoni pa Bwana kuwa sehemu ya baraka ambazo zinatokana na ile neema Mungu ameachilia ndani yangu. Yamkini unanisikia ama ujumbe huu umekufikia wewe mwingine ambaye sio partner, lakini kupitia ujumbe huu bado unayo nafasi ya kuitafuta hiyo neema kwa kujiunga na kuwa partner wa Pastor Myamba, kwa maana ya huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yangu, na ukaingizwa kwenye ile group la wa partners wa huduma hii. Lakini tunaona jinsi ambavyo Paulo anaendelea kuiongea. Maana pale alikuwa akiongea katika kile kitabu cha Wafilipi ile sura ya kwanza alipokuwa akifungua baraka zake, alianza kuwatamkia baraka Wafilipi na kuwaeleza vile ambavyo ni washirika wa huduma ya Paulo. Lakini pia ukisoma tena katika kitabu cha Wafilipi anaeleza ile sura ya 4 mstari wa 15 na kuendelea, anasema nanyi pia ninyi wenyewe mnajua enyi Wafilipi ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi pekee yenu. Kwa kuwa hata huko Tesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Msaada kwa mahitaji yake, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Angalia tu kwanza hapo, nitaendelea. Anaeleza kwamba vile ambavyo hawa partners ambao ni kanisa la Filipi halikumtegemeza tu alipokuwa Filipi, bali hata alipoenda maeneo mengine, kanisa hili liliendelea kusupport huduma ile ambayo Mungu ameiweka kwa Paulo. Kumbuka ule mzigo Mungu anauachilia kwa mtumishi wake Paulo, lakini kuna watu Mungu anawainua, anaweka mzigo kwa ajili ya kupeleka fedha na uhitaji. Lakini tunaona ya kwamba hapa Paulo anakiri kabisa ya kwamba kwenye mahitaji yake binafsi walimpelekea msaada. Tunapoongelea kwenye mahitaji binafsi, watu huwa wanavutika pale ambapo tuna labda nasema kuna uhitaji wa chombo fulani ambacho kinaenda kufanya kazi. Labda tunahitaji mic, tunahitaji speaker, tunahitaji nauli ya kwenda kufanya kazi fulani, ndio wanaguswa. Lakini kuyagusa maisha ya mtumishi ili aweze kufanya kazi, wengi huwa wanaona kama hakuna baraka pale, kwamba mbona hii sadaka yangu inaenda kumsaidia mtumishi. Lakini Paulo anaeleza kwa habari ya yule vile alivyotengenezwa kupata nguvu ya kwenda kuwahudumia kupitia vile ambavyo walimtegemeza yeye binafsi, Akasema, lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Kuna namna ambapo katika utendaji kazi ya Mungu huwa katikati kuna dhiki. Maana ya dhiki, kuna uhitaji fulani ambao huwezi ukamwambia kila mtu kwamba sasa hizi tunahitaji kitu fulani kwa ajili ya jambo fulani. Lakini hili kanisa la Filipi lenyewe lilikuwa linajua ya kwamba huu mtumishi wa Mungu kuna kitu atakuwa na kihitaji wakati huu katika kazi yake. Kwa waliendelea kumsupport, wakaendelea kuziachilia sadaka zao za partner, lakini walikuwa wanajiungamanisha na ile neema ambayo Mungu ameiachilia kwa ajili ya kazi yake kwenye maeneo mbalimbali. Na ndio maana hata alipokuwa Makedonia, alipokuwa Tesalonike, waliendelea kumpelekea msaada, waliendelea kumpelekea fedha zao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anasema kwa kuwa hata huko Tesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja, wala si mara moja. Anasema si kwamba nilitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Katika hesabu yenu kuna mazao. Unapoachilia sadaka yako kwa ajili ya partner, hesabu ya mazao inaenda kwako. Hesabu ya mazao inaenda kwako. Na anasema lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi tena, nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile Vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Tunaona kwamba ile sadaka walioachilia kwa ajili ya kazi ya Mungu ilikuwa ni manukato kwenye kiti cha enzi pale ambapo walihusika. Anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Anaona vile ambavyo utajiri unaenda kuwafikia kwa baraka nyingi kutokana na vile walivyosimama pamoja naye kuweza kuyafanikisha yote. Ninaongea nawe partner ambaye umekuwa ukiachilia sadaka yako, unadhani ya kwamba unaiachilia ni sadaka tu ya kawaida. Siku hiyo umeguswa kusema labda leo ndio nitoe partner yangu, lakini ukadhani unatimiza wajibu wako, kumbe unalitimiza kusudi la Mungu. Na ndio maana Mungu hataacha kuruhusu fedha kukujilia, hataacha kuruhusu utajiri kukujilia kwa ajili ya kutimiza kile kipawa ambayo Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya kazi yake. Nataka niombe kwa ajili yako we partner ambaye umekuwa ukisimama na kuweza kutoa sadaka yako ya partner, ujue tu ya kwamba unafanya kitu gani, ya kwamba ipo neema pia inaambatana na wewe. Lakini pia niombe kwa ajili ya wewe mtu ambaye umesikia taarifa hii lakini unatamani kuwa partner. Niombe pia kwa ajili yako uweza wa Mungu na kibali cha Roho Mtakatifu kuweza kuwa na utayari wa kusema mimi nitatoa kiasi fulani kila mwezi kwa ajili ya kazi ya ufalme. Na kwa kufanya hivyo utakuwa unazishiriki zile baraka na ile neema ambayo Mungu anaiachilia kwa watu wake kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake. Kumbuka Mungu ana kusudi, lakini anawatumia watu. Kuna ambaye ametupa karama na vipawa, kwamba ninachokitamka kikawe na matunda kwa wanaosikia. Ninachokitamka, nikitamka uponyaji, basi mgonjwa apokee uzima. Nikitamka kuinuliwa, basi mtu mmoja ainuliwe. Nikitamka nguvu za giza kumtoka mtu, basi zimtoke. Lakini hiyo ni karama na kipawa Mungu amekiachilia, huwa tu haikamiliki. Anawainua na watu watakaoweza kusindikiza yule mtu aliyebeba kipawa na karama, ama kuyatimiza mahitaji mbalimbali ya kazi ambayo tunaenda kuifanya. Mungu wangu akubariki sana na kukuzidishia we partner uliyelala, uamke tena na kuanza upya kwa uaminifu mkubwa, na ambaye haupo kwenye partner uamke tena. Wewe ambaye haupo ugundue ya kwamba kuna neema huku unapitwa. Hiyo neema inamkinga mtu mmoja na uharibifu wote, kwa sababu unakuwa ni chombo cha Bwana kilichoandaliwa kwa ajili ya kazi njema. Unakuwa ni mshale uliosuguliwa na kuwekwa kwenye podo la Bwana kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Nataka niende nitamke mbaraka wa Mungu kwa ajili yako, na Bwana akaguse mahali pote ambapo anataka apitishie hapo utajiri, ili uweze kufanya kazi hii njema kwa moyo mwema na upendo mkubwa. Na lazima uwaze kila siku kwenda viwango vipya ili uweze kuipandisha ile neema ya Bwana kwenye maisha yako. Usikubali kukaa pale pale kuwa partner wa kiasi fulani. Kuna namna Mungu huwa anaanza na wewe kusema nitakuwa sasa nina uwezo wa kutoa kiasi fulani, lakini jinsi siku zinavyozidi kwenda, upgrade ile neema, inue ile neema kwa kujiinua zaidi, kupelekwa kwenye viwango vingine vya utoaji. Usikubali kukaa pale pale mwaka mzima, kwa sababu usije ukazuia neema ukaipiga lock neema fulani iwe hiyo tu. Ruhusu neema ya Mungu nyingine, ruhusu Bwana akubariki zaidi. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili uliloliamuru liwafikie partners. Asante kwa ajili ya hata yule mmoja aliyesikia ambaye hakuwa partner, lakini ndani yake anasukumwa kuwa partner. Mungu uliye hai, ninatamka mbaraka na ushirika wa ile neema ambayo Mungu umeiachilia kwangu kwa ajili ya ile kazi ambayo Mungu umenipa. Baba, ninatamka milango iliyofunguliwa kwa mtoto wako huyu ikazidi kuwa wazi zaidi, pale ambapo ataenda kuikamilisha kusudi lako Mungu kwa watu wako, kwa kuinuka na kusimama kama partner. Ninamtangazia mtoto wako anayenisikia mbaraka wa milango mipya kwa ajili ya kuinuliwa, mbaraka wa kibali kipya na kipawa kipya kwa ajili ya kufanya kazi hii ya utumishi kifedha, financial support katika kazi yako. Baba, ninamtamkia mbaraka mtoto wako huyu. Ninazitamka baraka zile zisizo na kipimo, baraka zisizoweza kupimwa kwa mzani wowote, kumwendea mtoto wako huyu mahali hapa ambapo alilala Akaamke tena, aanze upya. Yule ambaye hakuwa partner apate neema ya kuitishwa ndani ya moyo wake kuwa partner. Na zitangaza baraka hizi zianze kuflow, zianze kutembea. Mungu liye hai, asante kwa maana baraka hizi zinatembea, hakuna awezaye kuzizuia. Ni baraka ambazo Mungu umezikusudia kwa watu wako. Ninatangaza mbaraka huu leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante, sifa na heshima vyote ni vya kwako. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Wewe partner, endelea kusimama. Kama ndani yako ulikuwa umerudi nyuma, amka, anza upya. Kama ulikuwa umestopisha spidi ya kuwa partner, iamshe tena hiyo neema, kujipata muunganiko wa ile neema kubwa ya kazi ambayo Mungu anaifanya kupitia mimi, lakini pia kuieneza injili hata vijijini, kuieneza injili mijini, kueneza kazi ya Bwana kila mahali kwa watu wake. Kumbuka, mavuno ni mengi, uhitaji ni mwingi, lakini watenda kazi ni wachache. Tumwombe Bwana wa mavuno aongeze watenda kazi katika nyumba yake kupitia partners. Na wewe ambaye unatamani kuwa partner wa huduma hii, moja kwa moja utakuja inbox, utaniambia natamani kuwa partner na nitakuwa niko tayari kutoa kiasi fulani kwa mwezi. Wewe ndio unayesema, unasema nitakuwa tayari kutoa kiasi fulani kwa mwezi. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukawasiliana na mimi kuweza kutaka kuwa partner kwa namba 0713 84 21 23. Niandikie kupitia WhatsApp na nitakupa maelekezo mengine na kukuunga katika group la partners. Amen.